Gani sasa hizo?
Hivyo una akili kweli? Yaani wewe tangu umetoka hapa ndo unafika muda huu. Yaani hata salamu inakushinda, unajiona umekuwa, si ndio? Vishandu manake ni.
Sasa bro, dakika za mwisho utakuwa na fili. Wewe unaelewa sisi tunaishi huko mtaani. Na vile kana vishandu vile vishakufa na kuja kuviweka ndani. Mwasema mambo gani hayo? Maisha gani unayoishi?
Hivyo ndo umeshakuwa sasa hivi hata ubinadamu pia anakushinda. Nisikilize mdogo wangu. Naomba unisikilize kwa makini. Tena unisikilize wewe na akili timamu. Sawa? Yaani wewe mzee mimi kaniacha hapa nikiwa na wewe nakulea wewe, si ndio? Mzee kajifia hapa, mimi nakulea wewe, kaniachia wewe. Yaani leo unajiona umekuwa, si ndio? Yaani wewe leo unajiona umekuwa. Unaweza kuniambia maneno kama hayo mimi wewe?
Utasaidia wangapi? Yaani kila mtu msaidie, kila mtu sisi tutajaa sasa humo mambo gani unatuletea? Mtu yeye kashakuvosa achane naye kwani? Kwani wewe ndugu yako unamjua yule?
Yaani wewe hizo bange zako zisikuchanganye. Habari za kishandu sijui kitu gani. Usiniletee huo ukenge sijui. Huyo ni binadamu kama wewe, anahitaji kusaidiwa.
Wewe bro unafeli.
Shenzi wewe.
Dakika za mwisho hizo wao sio maisha hata ya kuuana huko.
Umuue nani wewe? Mpumbavu wewe. Kiuno kaa gogo. Wewe chizi nini? Unaweza kuua?
Wewe ishi nacho, simama kana kishindo chako ishi nacho.
Pumbavu mkubwa. Begi kaa kobe. Shenzi nini?
Mwangaza, mwangaza, mwangaza sioni. Mwangaza, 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 mwangaza umepotea. Mwangaza, nini inaniumiza? Nini inanishangaza? Nini inaniliza? Kila mboni naposhindwa kuona. Nini nafanya nawaza? Nini mwanga imepoteza? Mpaka kiza kimetanda, nimegundua ni mwangaza, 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 mwangaza sioni. Mwangaza, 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 mwangaza umepotea. Mwangaza.
Mwangu, hebu mzee basi nisaidie kufunga mapanga hivi.
Ah, mke wangu bwana, acha mimi. Wewe vikundi gani mpaka na mimi tena nikae baba la baba hapo nianze kufunga funga.
Wewe mbona haraka wewe?
Ah, wewe.
Sasa nisubiri eh. Eh. Jamani. Sema kwamba nisubiri au?
Wewe mwanangu shemela yule mwanangu.
Waje tu una kweli mwanangu?
Wewe mwanangu imekuwaje mpaka umetafuta sehemu kama hii babu? Unajua sehemu hii msala baba.
Ah, sikia mjusi, sikia. Wewe yule shemeji yako ujue. Utajua jinsi gani unamalizana naye.
Oya kama katuona mwanangu ubaya ubwela. Oya sisi nanunua kesi, nanunua sheria zote, si unaelewa? Oya, waone miaka mirefu tunaishi tufagilie. Narudi nyumbani mwanangu naishi naye, napiga denda kama kawaida. Si unajua zile? Haipingi mwanangu tupite hivi. Kaishi kichwa.
Nashindwa kabisa kuelewa ni nini hatima ya fumbo hili, maana ninakosa amani ya nafsi kwa kukosa kumwona kipenzi changu Aisha. Aisha mpenzi wangu, umepatwa na nini? Upo wapi na unafanya nini? Unawezaje kuondoka bila ya kuniaga? Mbona umenipa mtihani ambao umenipangia matokeo ya kufeli? Nimekutafuta kila sehemu, lakini hakuna matumaini yoyote. Ni wiki sasa hii, ila sijakuona.
na sijapata taarifa yoyote kuhusu Aisha. Kipenzi changu, nakupenda sana. Ulipo nipo mpenzi wangu. Rudi sasa mpenzi.
Habari yako bro?
Karibu. Sasa vipi?
Fresh.
Ah, karibuni. Mbona usiku?
Bwana brother, sisi tumekuja. Tumekuja hapa tunataka hela yetu. Tumekuvumilia vya kutosha. Sasa hivi ni wiki tena inaisha. Hela yetu unatuzungusha, njoo leo, njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho kutwa. Kwa hiyo sisi tumechoka, nataka hela yetu.
Nimekwambia nitawapa ile pesa, bado sijapata. Nikipata mimi nitawapa. Sijui mnanielewa vizuri.
Sawa, wewe unasema hujapata. Yaani siku zote hizi hata wewe ndani humo unakula nini? Yaani hela yenyewe sio hata kiasi kikubwa yani. Sasa kwani unajua blaza unazingua.
Hapana, sio, sitaki kuwadhulumu. Ila pesa mimi nitawapa. Yaani sitawadhulumu, ila pesa nitawapa. Kwa nini? Mimi ndugu zangu kweli sina nia ya kuwadhulumu. Kutokana tu na michakato ya hapa na pale ndio kitu ambacho kilichonisababisha mimi nisiwape hii pesa. Hii pesa mimi nitawapa. Nivumilieni hata baada ya siku 3 hivi mimi nawapa hii hela.
Sasa nikuulize swali.
Niulize.
Kwa hiyo unachukulia simple sana au vipi? Hela yetu sisi kwa hiyo unaidharau, hela yenu. Wewe humu ndani wiki nzima, ishapita wiki moja.
Nakula.
Oya blaza. Si hivyo viswahili vyako hivyo si tushavichoka.
Eona nipandishie yani.
Sio kama nakupandishia, si nataka chetu.
Ila mimi si nimekwambia nitakupa.
Utakupa hapo wakati kidemu chako kule mtaani kule kila siku tunakuona unakiongaonga kule alafu si unatuambia
Oh, yaani katika siku unaongea dharau, leo unaongea dharau.
udharau ya nini sasa? Sasa sisi nataka chetu hapo.
Yaani hizo dharau unafuatiliaje maisha yangu sasa?
Oya mimi nadai, si nadai chetu.
Najua unadai chako sio kunivunja heshima.
Blaza, wewe ustaarabu unavyoonekana hutaki. Ungekuwa unataka ustaarabu, ungetulipa hela yetu mapema. Kila tukija mchana hapa hatukukuti. Sasa tunataka hela yetu.
Nitishi ujue upo nyumbani kwangu, usiniletee dharau.
Oya, sikiliza.
Uko nyumbani kwangu ujue. Hapa kwangu.
Hata kama kwako lakini si nadai chetu.
Au sio? Hapa kwangu tulia.
Yaani si anatutoa wadogo, yani anataka pesa yetu.
Yaani wewe unataka pesa, nyinyi mnataka pesa. Nyinyi mbona mnaleta dharau, nyinyi mnakuja usiku mnadai dai pesa vipi? Yaani watu wanawakuta watu na mazao wanadai pesa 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 ni kitu gani? Yaani kuna watu wengine wanaharibiana mudi kweli. Usiku unakujaje kunidai mtu? Da.
Nawoga sana hata kwa njozi zangu. Hii nini? Nini inaniumiza? Nini inanishangaza? Nini inaniliza? Kila mboni naposhindwa kuona.
Sasa nikwambie kitu Edem. Ushajua mambo yangu mingi sana. Aswa aswa. Haya mambo uliyojua siku ile. Hapa kuna mawili tu. Nikuue au nipe penzi. Na nikiongea sichekeshi ya mboi. Si unajua zile? Wewe mchumba na Zuchu tu. Afu mimi nafurahisha. Ila sichekeshi.
Malaria! Malaria mdogo wangu. Umefanya nini kwa shemeji yako? Naongea na wewe, umefanya nini? Sasa nisikilize ninavyokuambia. Umenielewa mke wangu? Sawa. Nisikilize nikwambie. Malaria, kama nyumba hii nimejenga mimi kwa pesa yangu, iko kilichonifanyia leo kwa shemeji yako, sitaki tena kukuona kwenye nyumba yangu. Kama nyumba hii nimejenga mimi kwa pesa yangu, sitaki tena nikuone kwenye nyumba yangu. Yaani wewe unasubutu kumchuma mke wangu mimi? Kikaragosi mkubwa wewe.
Majidi mwanangu, wewe endelea kula hapa, mimi naenda kufanya mawasiliano. Ula ya mwe mbona simpati kwenye simu?
Jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au kujaribu tena baadaye. Gharama za kawaida za kupiga simu zitatumika.
Yaliyomo ndani ya moyo wangu yanazidi uwezo wa kichwa changu, na ngoja labda aninusuru Mungu. So thamani yani hata utu wangu sionekani kwa macho ya wenzangu, nawoga sana hata kwa njozi zangu. Hii nini nini inaniumiza, nini inanishangaza, nini inaniliza kila mboni naposhindwa kuona, nini nafanya nawaza, nini mwanga imepoteza, mpaka kiza kimetanda, nimegundua ni mwangaza, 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 mwangaza sioni, mwangaza, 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 mwangaza umepotea, mwangaza,